Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. So, niko na kesi ya kutafuta one of Saudi Arabia maids ameenda missing since 26th of June. Anaitwa Sylvia Okari. Agency yake ya Kenya inaitwa Shavi. Inakuwa directed na agent anaitwa Dennis. I'm going to share all the information pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, all the numbers of the agencies, tuone kama tunaweza kupata huyu msichana. So huyu msichana bosi wake alikuwa anamtesa, akajaribu kulilia marafiki zake, hakuona msaada wowote. Alifikia agent, hakusaidika. Sasa ikafika 26th of June akaenda missing. Boss wake alikuwa anamthreaten atamuua, atamuua, atamuua. So marafiki zake, alikuwa ameacha information na marafiki zake, sasa ndio wamejaribu kumtafuta hawajampata since then. So what I'm requesting, kama Sylvia uko mzima, in case uone hii video unaweza kuja kwa inbox ama kwa comment section useme uko mzima. Na kama umeona huyu mwanadada anaitwa Sylvia Okari, anakaa msichana mdogo sana by the way. Unajua pia tunaangalia tu hata outward appearance inaonyesha. Wale wasichana wadogo ninawaambianga Gulf si yenyu, kwa sababu hao watu wanatake advantage ya wasichana wadogo. Hao ndio wanaweza kutandika, anaweza kuchukua kisu akikuinulia tu juu, kwa sababu sio mara ya kwanza alikuwa anamthreaten, na mwishowe saizi she has gone missing since 26th of June. Unaona saizi tunaenda karibu mwezi wa katikati, haonekani. Saizi tuko July katikati, so ni almost one month. Hakuna mtu amemsikia, hakuna mtu anajua ako wapi, but the concerned friends wakasema, "Lucky Mom, tafadhali ukiweza tusaidia tumtafute, itakuwa vizuri." Najua wale wasichana wenye wanaenda huko, kila mtu akiona mwenzake amekuwa na shida anashangaa, maybe ni mimi next. Mtu anaamua wenyewe, hapana, wacha tutafute mwenzetu kama anaweza kupatikana, of which I'm sure atapatikana. Najua our God never disappoint. Ni sisi wenyewe, we have to be our sister's keeper, we have to be our brother's keeper, so that tuone kama kila mtu ako na conducive environment. We need to make this world a better place for everyone to be in it. So hata uwe maid uwe nani, you also need a conducive environment. Ukiwa na shida, jaribu kuongea mapema, jaribu kuongea mapema ili uweze kupata msaada. Usinyamaze, usinyamaze. Let's say no to premature deaths. Huyu mwanadada, I'm going to make sure nimefuatilia till the end, tuone.